Ananiambia amekasirika hadi sasa. Hivyo vitu unavyovitumia havipo sawa sawa, vimekuwa machukizo mbele za Mungu. Sikiliza mwanadamu, ninajifunza kitu kimoja cha ajabu. Mwanadamu yeyote anapozaliwa, anazaliwa hana kitu chochote, anazaliwa hana kitu chochote. Ndivyo ambavyo atakuondoka, anaondoka hana kitu chochote. Sikiliza nikwambie, mimi nashangaaga sana kwa sababu ninaonaga matajiri wenye fedha nyingi, tena hata pa kuweka hapapo. Kuna watu wana hela hakuna kwa kuweka, lakini anapoondoka, anapokufa, hawamziki na gari wewe, hawamziki na bajaji, hawamziki na suti nzuri. Wanachagua kale kasuti, wanasema haka kasuti kalalalala, kamepigika, kana vilaka vilaka, hako kasuti ndiko wanamvalisha. Zile zilizobaki wanazipiga walio wazima. Akaunti ya benki iliyojaa wanakuja kubeba wale wa ndugu zako. Sikiliza, kuna ujanja duniani kama hujaokoka, kimbilia kwa Yesu. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, yatengenezeni mapito yenu. Nazungumza kwa ajili ya Bwana. Nimesimama mahali hapa, ninapaza sauti juu yako. Umedanga la kutosha, umejiuza la kutosha. Kuna mwingine biashara yake ni kujiuza. Ikifika jioni anabadilisha vichupi, ndo anaingia mtaani kujiuza. Lakini Bwana ameniambia, tengeneza nyumba yako, tengeneza mapito yako. Kasirika maisha yako, nikwambie, ungejua wewe ni mtu wa kitambo duniani, ungechukua tahadhari na ungechukua inayozungumza. Haleluya, haleluya. Kuna wakati watu hawakunielewa wakati naanza Injili. Mara ya kwanza wakati naanza kuhubiri, kuna watu walikuwa wanachukua kipande fulani. Haleluya. Kuna watu walikuwa na wameniomba wakasema, mchungaji, kwa sababu nahubiri tunataka tuchukue kipande fulani kwa ajili ya, nadhani kwa ajili ya kuelimisha jamii. Lakini nataka nikuambie mpendwa, unajua hizi sura, huu uzima tulio nao, kuna wakati unatupa kiburi. Ukijiona wewe ni kamlembo basi, alafu ni keupe, ukipaka wanja zinakubali, ukipaka interface zinakubali, ukipaka basi karangirangi fulani usoni inakubali, ukipiga kapedo kanakubali. Kuna siku suruali zitakataa, rangi zitakataa, vipodo unavyopiga leo vitakataa, interface zitagoma, fedha zako zitagoma, maisha yote unayoishi ya machukizo yatagoma kukusaidia mpendo. Hii injili unayosikia, haijalishi wewe ni tajiri, haijalishi wewe ni masikini, unatakiwa kutengeneza mara moja, unatakiwa kukimbilia kwa Yesu, unatakiwa kuokoka, umpokee Yesu kuwa njia na uzima, maana yeye ni njia ya kweli na uzima. Yeye akiingia ndani yako anafanya makao, anabadilisha historia yako, anabadilisha mfumo wote wa maisha yako. Haleluya. Sikiliza mpendwa, ninayekupenda, nimekuja kusimama mahali hapa kwa gharama zangu mwenyewe ili niweze kukusaidia wewe katika ufalme wa mbinguni ukaingie. Usije ukasema hata siku moja, mtumishi wa Mungu, utajitetea kwa Bwana. Hautajitetea kwa sababu mimi nimesimama na nimesema hivi nilivyosema tayari. Wewe hauna kipingamizi, uwe ni tajiri uwe ni masikini, hauna kipingamizi kabisa cha kujitetea. Mimi Mungu sikusikia neno. Aha, yule Pastor Nyundo mbona alihubiri pale? Pastor Nyundo mbona alichapa injili pale? Akasema acha hiyo misukule bado unaimiliki, acha hako kadao ulikoweka uvunguni hapo bado unamiliki. Ehe, hebu jitetee. Hautajitetea mpendwa, hautajitetea. Tengeneza mambo ya nyumbani mwako. Yesu amekasirika na maisha yako, yamekuwa chukizo mbele za Mungu. Ulikuwa umezaliwa vizuri ukapewa jina Baraka, leo unaitwa kibaka, leo unaitwa jambazi, leo unaitwa kahaba, unaitwa unadanga. Wewe ni hivi, angalia majina yako yalivyobadilika. Usituki tu kwamba majina yako yamebadilishiwa namba. Hebu usitue jirani yako, mwambie kumekucha leo, okoka. Mwambie kumekucha, hivi ndio naondoka naenda kuokoka mimi. Haya ya dunia yamenichosha. Alafu mimi nasemaga watu ni waajabu sana. Unajidai mjanja alafu usiku unapigwa roba na Wachawi. Sio ukimbilie kwa Yesu, hakuna kulogwa. Huku tuko fulu nondo, hakuna kukabwa wala nini. Yesu ni uzima na afya na kila kitu. Unakuwa yani una maisha fulani ya kiburi kiburi, kejeli, lakini unakabwa na wachawi usiku, wanakupiga doda lingi mpaka asubuhi. Kuna mwingine anaamka asubuhi ana matope kabisa, ana matope miguuni, wametoka kumlimisha kwenye vinyungu. Kimbilia leo kwa Yesu, hizo biashara zinakata kuanzia leo. Niwape ushuhuda mmoja ambao nimekutana nao jana. Ushuhuda huo ulikuwaje? Huo ushuhuda ulikuwa hivi. Kuna mtu mmoja anateseka sana. Yaani yule dada mapepo yamemuingia, yanamzuia kunywa chai. Hauruhusiwi kunywa chai toka asubuhi mpaka saa 8 mchana. Baada ya hapo ndio unakula, ndio maisha yake kila siku. Eti uko na dini yako, dini itakusaidia wewe? Upo kwenye dini yako bado unakabwa. Kimbilia kwa Yesu. Yesu ndiye mwamba, tena ni mwamba imara. Akiingia ndani yako lazima mabadiliko yawepo. Yesu akiingia ndani yako anabadilisha historia. Acha kiburi, hata kama una tuela. Tuela kila mtu anako, lakini sasa tunapishana tugerenti twa hela. Sikiliza, kimbilia kwa Yesu. Yesu ni uzima, Yesu ni afya. Ukiingia anaponya hadi ukimwi, hadi kansa. Kuna daktari mmoja, kuna nesi mmoja yuko pale, mwanangu wa kiroho, alikuwa na BP ambayo ile BP ilikuwa imefunguliwa mpaka faili hospitalini. Dokta ameangusha muhuri, amesema huyu anaumwa BP. Hivi mpaka sasa kwa jina la Yesu BP imekimbia. Sasa ni mzima wa afya, anapiga kazi sio kwa kawaida. Ukiwa na Yesu uko salama, ukiwa na Yesu wewe uko salama. Ayayayayayaya, sikiliza nikwambie, kuna watu wanahubiri injili feki. Injili feki ndizo wanazohubiri watu duniani. Kuna watu wanahubiri habari ya miujiza. Wakishahubiri habari ya miujiza, hawahubiri habari ya dhambi. Mimi nataka nikwambie, ukishatubu dhambi zako, magonjwa lazima yakuachie. Unanielewa hiyo au unanipata? Ukitubu dhambi zako, yani ukaacha yale maisha ya kumkosea Mungu, nataka nikwambie, ulikuwa na kansa inaondoka yenyewe. Sasa watu wa leo wanataka kwenda kununua mafuta, eti naenda kununua mafuta, nikienda kununua mafuta nikitoka hapo eti ndio unanunua mafuta ya kutangazia Yesu, umekufa wewe. Mbinguni hawaoni walionunua mafuta, mbinguni hawaoni walionunua chumvi za upako. Mbinguni hawaoni wale wenye jangili jangili au janja janja. Mbinguni wanaenda waliokubali kutubu dhambi zao. Haijalishi wewe ni bosi, ni tajiri, unatakiwa kutubu dhambi zako. Uache kabisa mambo ya uovu, uache kabisa vibinti, uache kabisa kudangadanga. Acha kufanya umalaya malaya. Bia unasema imwagilia moyo, unamwagilia moyo, wewe umesahau kumwagilia Yesu. Umesahau kumwagilia Yesu ili mwisho ukaingia ufalme wa mbinguni. Eti unamwagilia bia moyo, wewe una kweli kweli kabisa mpendwa. Tumafuta tuwezi kukusaidia ukaingia mbinguni. Tuchumvi twa upako tuwezi kukusaidia ukaingia mbinguni. Tumambo twa upako tuwezi kukusaidia ukaingia mbinguni. Watu hawamtaki Yesu, wanataka mikate yake. Haya. Hebu mwambie watu hawamtaki Yesu, lakini wanataka mikate yake. Eti hey, mtumishi wa Mungu, naomba uniombee. Sasa akikwambia unatakiwa uokoke. Hamna mtumishi, mimi nataka uniombee tu. Hivyo huyu Mungu wetu unafikiria wa kubipubipu? Unatakiwa uokoke. Ukishaokoka ukampokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, baada ya hapo kansa inakimbia, ukimwi unakimbia, magonjwa yanaachia, vifungo vinaachia, minyororo inaachia. Ulikuwa ni masikini, mabadiliko yanaanza. Watu wanataka vitu, yani vitu vya lifti lifti. Yesu sio wa lifti, unatakiwa umpokee. Umpokee kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Alafu akishaingia ndani anapiga service. Nilikuwa siku moja nipo pale kanisani, wakati naomba nikasema msingi mkuu wa kanisa hili ni kuacha dhambi. Wewe ulikuwa unadanga, acha kudanga. Ulikuwa ni mchawi, leta uchawi tuchome.
Una vijiajia fulani hivi, acha. Hata kama ni tajiri, ni bilionea, kama hujatubu dhambi unaenda motoni. Hawa wanaokupakapaka vimafuta hivyo na vichumvi vya upako, nakwambia watakukosti. Biblia inasema watumishi wengi wataenda motoni kwa sababu tu wanaogopa kusema kweli, na ile kweli, ukisema kweli watu watakimbia kanisani. Hebu mshike jirani yako, mtikise, mwambie pole. Mwambie pole, hata kama hataki mshike, mwambie pole. Msingi mkuu wa kuingia mbinguni ni kutubu dhambi zako, kuacha uchawi ulionao. Una misukule, lete tuweze kukufungua. Sijui una matakataka gani, lete tuchome, utakuwa salama mpendwa. Hizi janja janja hizi nikwambie, haziwezi kukupeleka ufalme wa mbinguni, maana Biblia inasema wanaoingia mbinguni ni watakatifu. Na injili kama hizi zikihubiriwa makanisani, watu wanachomoka balu. Mimi nasemaga chomoka balu, ongeza spidi. Chomoka balu, ongeza nini? Spidi. Hizi injili hazina wengi. Hizi injili zinazohubiri hazina wengi, zina wachache sana, kwa sababu wale walioteuliwa ufalme wa mbinguni. Ndio nakwambia mafuta mafuta hizi ni feki kama feki zingine, ni uganga ustaarabu, ni uganga ustaarabu. Yesu anasema nimetoa bure. Nimeomba na watu wengi wamefunguliwa na kufanyiwa miujiza mikubwa. Siku moja nikiwa pale kanisani, kijana mmoja akaniambia, baba, nataka nilete baba yangu ana shida. Shida gani? Nikamwambia, akaniambia shida alionayo ni kipofu. Na huu kipofu sio alizaliwa nao, ni ukipofu ambao miaka 6 haoni. Nikamwambia mlete, maana Yesu bado hajafa wala hajasafiri, mlete kwa jina la Yesu. Pale madhabahuni akaona pale pale, alikuwa haoni, sasa akaona. Ikawa ni muujiza wa ajabu sana. Tukatetemeka kanisa zima, tukapiga magoti, tukasema glory to God, glory to God, the big glory to God, welcome the big miracles of God. Tukatetemeka, tukaanguka mfano wa kuvaa magunia, tukaogopa, maana tukasema huyu Mungu ni Mungu wa ajabu, anatisha kama nini, amemponya kipofu.